Xi Jinping alizaliwa mjini Beijing tarehe 15 Juni 1953. Jina la baba yake ni Xi Zhongxun. Alikuwa kati ya viongozi wa mwanzo katika chama cha kikomunisti cha China na alihudumu kama makamu waziri mkuu. Mama yake Xi Jinping, Qu Xin, pia alifanya kazi za siasa katika chama hicho cha kikomunisti. Mwaka 1966, baba yake Xi Jinping aliondolewa katika wadhifa wa naibu waziri mkuu na kiongozi wa taifa la China wakati huo, Mao Zedong, kwa sababu za mageuzi makubwa ya kisiasa katika mfumo wa CPC uliosimamiwa na kiongozi huyo. Xi Jinping akapelekwa kuishi kijijini Liangjiahe katika mkoa wa Shaanxi kufanya shughuli za kilimo, ambapo alipata fursa ya kujifunza ukakamavu na kustahimili mazingira magumu ya kilimo na maisha ya wakazi wa vijijini. Mwaka 1970 hadi 1979, Xi Jinping akajiunga na chuo kikuu cha Tsinghua mjini Beijing na kufuzu shahada ya kwanza ya uhandisi wa kemikali, Chemical Engineering, na baadaye akaendelea na masomo ya juu na kufuzu kuwa daktari wa falsafa ya sheria. Mwaka 1974 Xi Jinping akajiunga rasmi na chama cha kikomunisti cha China na kupangiwa kazi katika maeneo ya vijijini katika miji ya Zhejiang, Fujian na Shanghai, akishughulikia maendeleo ya viwanda, biashara za kigeni na vita dhidi ya rushwa. Akakubalika na kupanda vyeo haraka zaidi kuliko watendaji wengine. Mwaka 2000 Xi Jinping alianza kazi katika ngazi ya juu ya siasa na mwaka 2007 akateuliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya kudumu ya Politburo, chombo cha juu cha maamuzi nchini China. Mwaka 2008 akateuliwa kuwa makamu wa rais wa China na ilipofika mwaka 2012 akateuliwa rasmi kuwa katibu mkuu wa chama cha kikomunisti cha China na mwenyekiti wa kamati kuu ya kijeshi. Na ilipofika mwaka 2013 akawa rasmi rais wa Jamhuri ya Watu wa China. Chama cha Kikomunisti kinatawala China tangu mwaka 1949 hadi sasa.